Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo. Kwa heshima kabisa tumebahatika kuwa na mtumishi wa Mungu, Pastor Daniel Mgogo. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Amen.
Mara nyingi tunajua watu wengi wanakuangalia na wanakufahamu.
Ndio.
Labda kuna watu wachache sana bado wamebaki hapa duniani ambao hawajawahi kukusikia.
Ndio.
Nitakupa muda mfupi ujitambulishe tu watu wajue wewe ni nani. Alafu tutaanza kipindi chetu kwa hili somo la leo ambalo tunataka tuzungumzie kuhusu uajiri wa watumishi wa Mungu na overall kazi ya Mungu ambayo inaendelea katika bara la Afrika.
Mimi ni Pastor Daniel Mgogo ambaye wengi wananifahamu, hasa wale ambao wanatumia lugha ya Kiswahili, kwa sababu mahubiri yetu yamekaa kwenye lugha ya Kiswahili. Kwa watu wote ambao wanasikia Kiswahili, nafikiri wao tunafahamiana na wamekuwa wakinifuatilia kwenye vipindi vyetu, social media zetu ambazo tumekuwa tukirusha mahubiri. Kwa hiyo mimi ni Pastor Daniel Mgogo, natoka Tanzania, Mbeya, Kiwira, hapo ndio nyumbani. Nimeoa na watoto na mke mmoja na watoto watano. Kwa hiyo Mungu ametubariki, tunamtumikia Mungu hapo na sehemu mbalimbali ambako Mungu anatupa nafasi ya kufika. Kama hivi sasa nimepata nafasi ya kuja huku Marekani, tuko hapa Dallas, tumekutana na mtumishi wa Mungu ambaye tutazungumza mambo machache kuhusu huduma. Amen.
Asante sana. Watu ambao wanakuona, tunakuona kwenye social media, tumekufuatilia. Mimi kwa mfano kama jinsi nilivyokuona mara ya kwanza, nilikuona kwenye social media, nikaanza kukufuatilia, nikafuatilia na mafundisho yako, na kwa kweli mafundisho yako yanavutia binafsi kwangu kwa sababu ya mafundisho ya msingi ya neno la Mungu.
Ndio.
Lakini kuna watumishi wengi, na leo nilipokuwa nafikiria kwamba utatutembelea, nikasema jamani, kitu ambacho naweza nikajifunza kwako ni mtu ambaye yuko pale, ambaye ameona huduma yako, ambaye ameitwa na Mungu na anataka amtumikie Mungu katika generation hii ambayo kuna watumishi wa aina nyingi sana. Nikasema ni vitu gani ambavyo unaweza kumsaidia huyo mama au huyo baba au huyo kijana kama maadili ya kuhakikisha kwamba kitu ambacho Mungu amekiweka ndani ya moyo wako, ambacho umeitwa katika nafasi yoyote ya utumishi ambao unakupa nafasi ya watu wengine kukusikiliza, ni vitu gani ambavyo watu wajifunze ambavyo wakimwona Pastor Daniel Mgogo kwa mbele wajue hivi ni vitu ambavyo kwa nyuma ambavyo watu vioni vinamjenga huyu ndugu.
Ndio. Amen. Unajua huduma ina maadili yake na miiko yake ambayo vijana wengi wa kizazi hiki wamevikosa. Unajua watu wanamuona Mgogo sasa, lakini Mgogo ameandaliwa. Ameandaliwa. Kuna watu ambao walimshape mpaka amefika hatua hii. Unajua huduma nyingi zinakosa misingi. Misingi ikiwa mibaya, lazima huyu mtu kwenye utumishi wake avurunde. Kwa mfano sisi kabla sisi hatujaanza kuhubiri kuzunguka huku na kule, sisi tulianzia huduma ya kujitolea. Tulikuwa tunaenda mahali mnafunga vyakula vyenu, maharage, unga, mafuta na nini. Mnaenda mahali mnaenda kuomba, tunaomba tufanye mkutano wa injili hapa. Wanawakubalia. Mara nyingi sana tulikuwa tunapenda kufanyia mashuleni kama shule zimefunga. Kwa wakati huo mnalala kwenye madeski yale madawati. Usiku mnajikunja hapo, asubuhi mmeamka mko kushuhudia, na jioni mkutano wa nje. Kwa watu wakiwaona hawajui shida mnayoipata. Lakini tukawa tunaibeba huduma kwa gharama zetu. Yaani na mpishi wa leo ndio mhubiri wa kesho. Mhubiri wa kesho ndio mpishi wa kesho kutu. Kwa hiyo tukawa tunafanya huduma kwa kujitolea zaidi. Unajua mimi hata mara ya kwanza kupewa bahasha ilikuwa vita. Nimeenda kuhubiri, wananiambia mtumishi, hii kusaidie. Nikasema yani mna maana nimekuja kuuza injili huku? Nikakataa kabisa. Ikabidi wajitokeze wazee wanielimishe kwamba injili ina gharama zake.
Utasafiri, utakaporudi nyumbani angalau ubebe na machungwa na nini. Kwa hiyo wakanielimisha, ndo nikakubali. Lakini sisi msingi yetu hasa ilikuwa ni kumtumikia Mungu kwa uaminifu, na tukawa tunajitolea. Na ndio maana katika kuna mtu mmoja aliwahi kuniambia, kwa nini Mgogo una mialiko ya miaka miwili? Yaani kuna wakati nani ratiba inajaa miaka miwili, wakati wahubiri wako wengi. Hasa akasema kuna siri gani inayokufanya wewe ukubalike kiasi hicho, inayokufanya wewe uwe na mialiko mingi sana? Nikamwambia kinachofanya hivyo, unajua watu duniani wamechoka, wana mambo mengi, wana mastresi yao, wana vitu vingi, hawataki usumbufu. Kwa hiyo wakipata mhubiri ambaye sio msumbufu, kila mmoja anatamani kumtumia huyo mhubiri ambaye sio msumbufu, ambaye atalala popote, atakula chochote, atafanya huduma na watu wa aina yoyote, uwe mkutano mkubwa wa maelfu sawa, iwe watu watano sawa, iwe watu wanataka kumpata mhubiri ambaye ni flexible, ambaye anafiti kila eneo, ambaye anajua kubebana pia na madhaifu ya watu, kwa sababu sio kila watu wanaoandaa mkutano au semina wana hela zimekosa kazi.
Kila eneo. Yeah.
Hapana. Wanaandaa kwa sababu ya mzigo wa huduma ambayo iko ndani yao. Kwa hiyo kuna sehemu zingine unaenda wana hali ngumu, lakini unatakiwa uende, unatakiwa uhubiri, unatakiwa usicomplain kwa chochote kile. Yaani yale mazingira utakayoyakuta pale ukubaliane nayo kwamba ndio uwezo wao. Kwa hiyo utaki kwanza kuweka condition kwamba maana wako watu unamwalika anauliza maswali. Uko kwenu kuna hoteli nzuri, uko kwenu mna watu wangapi, hilo kanisa lenu sijui mkoje, vipi sadaka mnakusanya kiasi gani kwa ibada moja. So yaani unaona tu kabisa huyu mtu amekaa kibiashara zaidi kuliko kihuduma. Lakini ili mtu akae kihuduma, msingi wa huduma yake ulianzaje? Sasa kwa mfano kama sisi tulianza huduma za kujitolea, tulianza huduma za mazingira magumu. Kuna wakati mwingine tulikuwa tunatembea kwa mguu siku nzima, unafika kwenye mkutano miguu imevimba, alafu unafika pale unakuta watu wanakusubiri, wanakuambia kabla hujaoga hujala, wahubirie kwanza hawa ili tuwaruhusu waende, maana muda umeenda.
Muda umeenda.
Kwa hiyo miguu imeuma, una njaa, una nini, unachukua Biblia unahubiri, alafu unapomaliza mkutano unawaza siku ya kurudi. Kwa sababu
Sasa hiyo kitu ya umesema kitu kizuri, usumbufu. Watu hawataki, wanatafuta mtu ambaye si msumbufu.
ndio.
Sasa unajua kitu ambacho ninakusikiliza na nafikiri kwamba wakati uwe si msumbufu kwao, lakini kuna kosti za kwako.
Ndio.
Alafu kosti za kwako baba mtumishi si tu za kwako, kuna familia pia.
Ndio.
Sasa na nikiangalia mimi niko hapa na naangalia vitu vinaendelea huko Tanzania na huko Afrika na vitu vingine kama hivyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini si tu hilo swala la usumbufu na kosti za kwako, lakini pia kuna ile pressure ya wewe kama mtumishi uvae nini, ufananaje, kwa sababu mwingine yuko hapa pembeni. Sasa hiyo chanzo hiyo ya wewe kukaa hapo mahali ukakazana hapo ukajua kwamba mimi Mungu akakupa hiyo neema ya usumbufu. Kitu gani kinatofautisha mhubiri msumbufu na ambaye si msumbufu?
Unajua shida ndio hiyo tuliyosema kwamba foundation, yani msingi wa huyu mtu alianzaje. Vijana wa sasa wameanza huduma kipindi cha bahasha. Nikisema kipindi cha bahasha namaanisha kipindi cha kusapotiwa. Yaani mtu anahubiri, anajua kabisa mwishoni lazima atapewa kitu fulani. Sasa hawa vijana ambao wameanza kipindi cha bahasha ndio ambao mawazo yao yote yanakuwa kwenye bahasha.
Kwenye bahasha.
Lakini maadili ya kiutumishi, kwanza uelewe kwamba aliyekuita ni Mungu. Alafu huyo Mungu pia anajua mahitaji yako. Anajua unatakiwa kula, unatakiwa kusomesha watoto, unatakiwa kufanya nini. Huyo Mungu anajua. Na ulimwengu tunaoishi sasa, sidhani kama wako watu ni wajinga kiasi hicho kwamba wakuite kwenye huduma halafu wasikufikirie. Sidhani. Hasa kuna watu ambao wana hofu. Anafanya huduma akiwa na hofu. Hawa watu watanifikiria kweli? Ndio maana mpaka sasa hivi kuna sehemu zingine mtu kimuita anataka mkae.
Anasema kwa hiyo nikihubiri mtanipa shilingi ngapi? Ingawa ninajua mawazo haya yalitokea wapi. Haya mawazo yalizaliwa kipindi ambacho unakuta waandaaji wenyewe na wenyewe ni wafanyabiashara. Yaani na wao wanataka kupata hela kupitia mhubiri. Mimi nimefanyiwa biashara mara nyingi. Yaani unaenda kwenye mkutano, alafu kumbe wale waandaaji wanataka pesa za ujenzi, wanataka si pesa za vitu gani. Hasa wanasema mtu anayeweza kufanya tukapata hela Mgogo. Kwa hiyo unaenda pale unafanya huo mkutano, alafu wanawatangazia watu, jamani, tuko na mtumishi wa Mungu ametoka mbali, tunagawa bahasha kusapoti huduma yake ili aendelee kuhubiri. Watu kwa jinsi walivyobarikiwa na mahubiri wanachukua bahasha wanatoa, alafu wewe kama uliziona sasa zile pesa. Alafu wakati mwingine wengine wanakwambia tu kabisa, mchungaji, samahani, zile hela tulitumia tu jina lako, lakini kwa kweli tulikuwa na madeni ya ujenzi, tulikuwa na madeni ya nini, kwa hiyo tumeshakilia. Kwa hiyo tunashukuru mtumishi, siku nyingine bwana usituache, maana uwepo wako umetufanya na sisi tulipe madeni yetu. Kwa kama hujaitwa kumtumikia Mungu, ndio hapo sasa unaanza kutumia akili sasa kwamba siku ile waliondoka na hela zote.
Akili. Yeah. Zote. Sasa next time nifanyeje?
Next time nifanyeje ili niondoke?
Na mimi nipotee kidogo.
Kwa unakuta wakimwalika anasema tumalizane, mtanipa milioni ngapi? Milioni 2. Haya, ingiza moja, nyingine mtanipa hapo. Kwa hiyo anahubiri ameshajua tayari. Lakini wako wengine ambao hawakubaliani kwamba utanipa shilingi ngapi. Lakini akiwa pale kwenye mkutano anatafuta njia zozote za kukusanya hela. Kwa ndio maana unakuta wakati mwingine anasema nataka wale wanaotaka kusapoti huduma yangu pesa ya madhabahu na nini, hiyo mnaileta hapa. Wazee wa kanisa mruhusiwi kuigusa kwa sababu alishapigwa mahali. Kwa anaanza kunani. Kwa hiyo maadili ya huduma yanaharibika, asilimia kubwa yameharibiwa na fedha.
Kwa hiyo unachosema ni kwamba swala la kwanza ambalo nataka kuliweka wazi ni kwamba wewe ulijifunza kumtegemea Mungu kama chanzo cha kukutunza
Ndio cha kunitunza na sijui watu wanapata wasiwasi ya wapi. Mimi sijawahi kuona mhubiri yote anayetumika kwa uaminifu Mungu akamwacha. Na lazima wewe, kuna sehemu zingine tunaenda vijijini, unahubiri, unategemea watakupa bahasha, lakini unashangaa wao ndio wanakusomea risala, wao ndio wanakusomea ya mahitaji yao.
ya mahitaji. Ya mahitaji, yeah,
Wanasema mtumishi wa Bwana, tunajenga, tumeferi mabati 10, mifuko ya sementi mingapi, hebu mtumishi wa Mungu sema neno ili tuweze kunani hapa. Kwa hiyo ulitegemea wakupe bahasha, wao ndio wanakuomba. Unaona?
Kwa hiyo unachosema ni kwamba kwa kweli kama jinsi fedha ilivyo challenge kwa kila kitu, inakuwa challenge pia kwa wewe kama mtu kwa huduma, na unabidi umsikilize Mungu anasema nini kuhusu hiyo situation.
Ndio. Kwa huduma. Sana. Alafu sasa cha ajabu sasa, ukifanya huduma za namna hiyo, unaporudi, kwa sababu uliyekuwa unamtumikia ni Mungu, unaweza ukashangaa unapigiwa simu. Mimi siku moja nilienda mkoa fulani, sitaki kuutaja, lakini wale watu maisha yao yako chini sana.
Chini.
Nikahubiri hapo, wakanichangisha pia, nikatoa. Hasa najiuliza, hela nimetoa, alafu mafuta yanatakiwa.
Yeah.
Bahati nzuri mke wangu ni mfanyabiashara, kwa hiyo huwa sipatagi shida, najua tu nikikwama namnyenyulia simu atanikomboa, nikija kupata namrudishia.
Yeah.
Kwa hiyo naondoka na gari, nakuta mtu ananipigia, "Pastor, uko wapi?" Tena alikuwa nchi nyingine kabisa, alikuwa Kenya. Anasema, "Pastor, uko wapi?" Namwambia niko mahali fulani, ndo nimemaliza huduma, narudi nyumbani. Akasema, "Ah, hiyo sehemu unayosema ni kama ni kijijini hivi." Nikamwambia eh. Sasa watakuwa wamekupa mafuta kweli? Nikamwambia eh, hivyo hivyo. Akasema no, najua umetumia busara tu, ngoja nikutumie. Akatuma pesa ambayo ililipa mafuta ya kwenda na kurudi na kubaki. Lakini huyu mtu alijuaje kwamba mtumishi amefanya huduma katika mazingira haya? Mungu tuliyekuwa tunamtumikia ndiye akamgusa, tena akamgusa mtu wa nje kabisa, ili ujue Mungu anajali huduma zetu.
Amwamkia na maombi yenu.
Lakini sasa hii ya kujihurumia na kujihofia ndio inayofanya sasa wahubiri wengi wamekuwa creative wa namna ya kuzipata hizo fedha. Ndio utasikia wenye 100,000 wakae mbele, wenye 50,000 wafuate, wenye ngapi, wewe ambaye ni choka mbaya ukae kule. Yote hii ni kutafuta namna ambavyo anaweza akapata pesa ili akajikimu kwenye huduma yake. Na ndio maana ukiona watu wameanza kuuza vitu vya ajabu ajabu kwenye huduma, usifikiri wao hawajui wanachokifanya sio sawa. Wanajua, lakini namna ya kuiendesha huduma yake anaona imekuwa gharama. Kwa mfano sasa hivi kuna watu wanahubiri kwenye TV, kuna watu wameanzisha TV zao, kuna watu wana huduma mbalimbali. Zote hizo zinahitaji mamilioni ya pesa. Hasa mtu anawaza napataje hizo hela? Ndio unakuja ubunifu wa kuuza maji, kuuza chumvi, kuuza vitambaa, kuuza picha za wahubiri. Lakini wanachokifanya wanajua tu kabisa hapa napiga dili tu nipate fedha za kuendeshea huduma.
Napiga.
Umewahi kusoma historia wakati Roma inajengwa? Walitumia akili tu
Yeah. Unasamehewa unasamehewa kwa kulipia.
kwa kulipia msamaha.
Yeah.
Kwa hiyo dhambi yako kama ni ya uzinzi unalipa kidogo juu, kama ulichukia tu kidogo unalipa wakawa wanauza msamaha, lakini lengo wakusanye hela kwa ajili ya ujenzi.
Unalipa kidogo, yeah. Unalipa kidogo, yeah. Kwa kusanya hela.
Walipojenga ikaisha, wakabadilika wakasema hapana, msamaha ni neema, tunasamehewa bure, tuna nani, kwa sababu tayari wameshapata.
Isha Wameshapata wanachotaka.
Kwa hiyo hiyo akili ile ile ndio ambayo inafanya kazi sasa hivi kwenye vichwa vya watumishi wengi.
Lakini hebu sasa tusaidie sisi kwa sababu hicho kitu ulichokiongea ni kitu kigumu. Ni kitu kigumu kwa sababu kimeaffect watu wengi. Mungu anamtumia mtu na kuna anointing juu ya yule mtu.
Ndio.
Yule mtu kuna watu wanamwangalia. Kwa hiyo jinsi anavyotumia lugha na neno la Mungu kwamba Mungu amesema, Mungu amesema utapona, na mmoja wapo amepona. Sasa ile sauti ndio inasema Mungu amesema utoe $10.
Kadhaa.
Sasa kwa sababu tunaongea kuhusu maadili ya utumishi, tuna pande mbili.
Ndio.
Unaweza ukazungumza na huyu mtu hapa ambaye anajua ameitwa na Bwana na anaangalia wenzake wanavyofanikiwa na magari wanaoendesha na biashara zinazofanyika na kwa hiyo naye anakaa anasema sasa mimi nitasurvive vipi, kwa sababu lazima na mimi niingie kwenye huduma. Kuna vitu anatakiwa afanye. Lakini pia kuna hawa waumini ambao wanasikiliza haya mambo na ndio ambao hao wanabidi, kwa sababu wameona hizi baraka na hizi anointing, wanatakiwa watoe. Kwa hiyo yule ambaye alikuombea ukapona ndio yule ambaye anataka $50.
Shida ni kwamba ambayo mimi naiona kwenye kwetu sisi watumishi wa Mungu ni hii. Unajua, wakati mwingine najiulizaga maswali. Hivi kipindi kile mtumishi wa Mungu aliyekataa vitu kutoka kwa Naaman baada ya Naaman kupona, si akataka kama kutoa shukurani hivi lakini mtumishi wa Mungu aliona mbali akasema no, hizo pesa utakuwa unipi mimi, ila ni kama unataka mimi niwe kama nimekuuzia ule uponyaji, wakati aliyekuponya ni Mungu. Hiyo pesa yako ipotelee mbali. Mpaka mtumishi wake Gehazi akapita pembeni kwenda kuzichukua zile pesa, alafu baadaye ukoma ukamrudia huyo yeye. Lakini kitu gani nilichotaka kusema? Hivi ingekuwa yule mtumishi wa Mungu ndio sisi watumishi wa sasa, wangekataa zile fedha, ingekuwa ngumu sana. Kwanza wangemwambia Mungu anatuambia kuna vingine umeviacha, unatakiwa uvilete.